Nashukuru kwa ajili ya ugeni tuliopata leo kuja kutembelea utekelezaji wa mradi wetu wa kiwanda cha Mkulazi. Ugeni kutoka kamati ya kudumu ya Bunge wameweza kuona maendeleo ya ujenzi wa kiwanda chetu, na tunashukuru kwamba wameridhia na wamepongeza kwamba ujenzi unaendelea vizuri. Tuna imani kubwa kwamba utaleta tija kwa taifa letu kwa ujumla, hata na kwa Watanzania, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ni kiwanda kitaajiri watu wengi, Watanzania watapata ajira, lakini pia kitaleta hata mapato kwa serikali, kwa sababu kuna kodi mbalimbali zinalipwa kupitia uzalishaji wa hii sukari, kuna kodi ambazo zinalipwa serikalini. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kitaleta mapinduzi makubwa sana katika uchumi wa taifa kwa ujumla, lakini pia hata kuwawezesha wananchi wanaotuzunguka hapa kuinua uchumi wao. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa na mradi huu, sababu serikali pia ina matarajio makubwa sana na hiki kiwanda, ukizingatia kwamba kulikuwa na changamoto hizo ambazo zilikuwa zimepita, lakini kiwanda chetu kinatarajiwa kwa kiwango kikubwa sana kuja kuondoa hayo matatizo yote ambayo yanajitokeza katika huo uzalishaji wa sukari.
Kamati imetembelea kiwanda kama nilivyoeleza na imefurahishwa na maendeleo ambayo tumefikia mpaka sasa, kwa sababu tayari kiwanda kinazalisha sukari na ndio lilikuwa lengo kwa kweli kuu, na kwamba wametusisitiza tu kwamba tuhakikishe basi sukari hii ambayo imeanza kuzalishwa inazalishwa kwa uendelevu, lakini pia kuna maeneo machache ambayo yanakamilishwa kwa maana ya ujenzi, haswa katika lile swala la sukari ya viwandani. Hapa tutakuwa tunazalisha sukari ya aina mbili. Kuna sukari ya kutumia majumbani, brown sugar, ambayo sasa ndio inazalishwa, lakini pia sukari ya viwandani ambayo tunatarajia nayo itaanza kuzalishwa hivi karibuni, na kitakuwa kwa kweli ndio kiwanda pekee ambacho kinazalisha sukari ya viwandani hapa nchini. Na sisi tumewaahidi kwamba tutafanya kila linalowezekana ili kuyakamilisha yote hayo.
Tumekuwa na shida ya sukari kwa muda mrefu, lakini ujio wa kiwanda hiki tunaamini inaenda kuwa ni mkombozi kwa Tanzania, lakini pia kwa kweli ni huu na thubutu kuita kwamba ni uwekezaji wa kimkakati. Kiwanda hichi kitakuwa ni cha kipekee kwa maana ifuatayo. Tumeonyeshwa na kuelezwa kwamba kwanza kitakuwa kiwanda cha kwanza Tanzania kuzalisha sukari ya viwandani, sukari ile nyeupe ile. Hakuna kiwanda ambacho nchi hii kinazalisha sukari nyeupe. Viwanda nchi hii vinahitaji sukari nyeupe kwa ajili ya malighafi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tunaagiza miaka yote, kwa mara ya kwanza itaanza kuzalishwa Tanzania kupitia kiwanda hiki cha Mkulazi ambacho kinamilikiwa na NSSF. Lakini pia ni kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha umeme. Watakuwa wanazalisha megawati kutokana na mabaki ya miwa, watakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 15 ambazo 7 watazitumia hapa kiwandani, alafu 8 watauzia TANESCO. Kwa wao wenyewe watakuwa na umeme wao, lakini pia watatoa mchango wao kwenye gridi ya taifa megawati 8 kwa ajili ya kwenda kuwahudumia Watanzania wengine. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kwa asilimia 100 cha serikali. Nichukue fursa hii kwanza kuipongeza serikali kwa kufanya maamuzi madhubuti ya kuwekeza kwenye kiwanda hichi. Uwekezaji wa namna hii ni wa kipekee. Moja, kwanza licha tu ya kuleta faida ya kiuchumi, unaleta faida ya ajira kwa Watanzania. Wako Watanzania wengi ambao wameajiriwa hapa kwenye ujenzi, lakini pia hata kiwanda kilivyoanza wako Watanzania wengi ambao wameajiriwa hapa. Kwa hiyo tatizo la ajira linakuwa linatatuliwa kupitia kiwanda hichi.
Tunawashukuru kwa maelekezo waliotupa kwa nia ya kuboresha kwamba tuweze kufanya kitu chetu kiwe bora zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ajili yoyote. Na nipende kusema kwamba mradi wetu umefikia 98% ya utekelezaji na tunategemea mwezi ujao tutakamilisha asilimia zote 100 na kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari ya majumbani na sukari ya viwandani kwa pamoja. Kwa hiyo tunayo kila sababu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo kubwa ambayo tumefikia, kwa sababu tulipotoka ni mbali na sasa hivi tumefika mahali pazuri. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nipende kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa namna ambavyo wamekuwa na upeo wa kufikiria na kuunga mkono uwekezaji katika mradi huu ambao utaenda kutatua kwa kiasi uhaba wa sukari, lakini pia kutupa mwongozo katika kupunguza bei ya sukari kwa walaji.